Mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, kwa mara nyingine tena tuko hapa hapa Mlima wa Sinai baada ya kujua mawili matatu au kupewa shuhuda mbalimbali zilizotokea jana. Niko na mama hapa mbele yako, naamini yuko na ushuhuda mkubwa sana, lakini atatuambia je, ibada ya jana iliendaje, naye ni mmoja wapo aliyepokea uponyaji. Mama, habari yako?
Safi, habari za Ni kwema za nyumbani.
Salama, ni kwema kabisa. Mama, bila shaka na wewe jana ulikuwepo kwenye huu mkutano, ulikuwepo hapa Mlima wa Sinai. Tunaomba utuambie ni vitu gani ambapo uliona jana na wewe mwenyewe ulipokea kitu gani jana baada ya maombi au baada ya utabiri wa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua?
Mimi jana nilikuwepo, nimepokea vizuri, lakini sasa nilichoona kwa macho yangu, vipofu walikuwa wanaona, wote wanatembea.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa nisikia mwili unauma kila sehemu, lakini baada ya kuachia upako wa mtumishi Joshua, kwa sasa hivi niko mzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana uwepo wa Nabii Joshua kuwa katika eneo letu hili.
Sasa. Amina. Naomba uambie kitu kimoja ambao watazamaji wa Sauti ya Uponyaji, ni kitu gani ambacho ulichokiona jana wewe kwenye maisha yako yote hautakuja ukisahau?
Mimi nilichokiona kwenye maisha yangu, nilikuwa naumwa mwili mzima, mgongo unanisumbua kwa siku nyingi.
Ndio.
Lakini jana hiyo hiyo nimepokea uponyaji, nikawa mzima, sasa niko mzima. Kwa hiyo sitasahau katika maisha yangu.
Baada.
Alipoacha tu uponyaji, yani ni mzima mpaka sasa. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo kwa mtumishi wa Joshua.
Amina. Asante sana. Lakini pia unawaambia nini watu wa kwenye TV labda wanakuona sahihi au wanakusikia na wako nyumbani, wako na wagonjwa wao wametulia tu na wanasikia kuwa mtumishi wa Mungu yuko Sinai, lakini wao bado hawajachukua maamuzi ya kuja. Unawaambia nini watu kama hao?
Ninawaambia watu kama hao wanaoniona au wanaonisikia wachukua uamuzi wa kufika hapa.
Ndio.
Hata wasipofika leo, hata kesho wawepo hapa. Kwa sababu nabii anatenda miujiza bila shida.
Ndio.
Huwezi kusumbuka na magonjwa huko nyumbani wakati uponyaji upo hapa Kahama.
Ndio.
Kwa hiyo na kabisa sana katika mlima wa maombi na Mwezi Sinai, yani wasiache kufika.
Amina. Asante mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, huyu ni mama ambaye amesema kwamba viungo vyake vilikuwa vinauma, lakini baada tu ya uponyaji wa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, mara ghafla akawa sawa. Lakini pia anasema ni moja ya jambo ambalo hatakuja kulisahau kwenye maisha yake. Je, wewe ni nani? Umekaa hapo umetulia tu, wala haujishughulishi, yani usemi kwamba uje katika mlima wa Sinai upokee uponyaji. Nakwambia hivi, njoo. Leo ni siku ya pili, lakini bado tunaendelea mpaka tarehe 6. Naamini utapokea nguvu kubwa ambayo hautakuja kuja kusahau kwenye maisha yako. Asante sana, karibu sana.
Asante.